Kabla hajajilemba ajevana mwana amependeza. La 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 la. Hii inaitwa mtoto wa taifa, sio mimi bali mama yake ndio nimemsikia akisema hivyo.
Ehe, kwa mujibu wa mama yake.
Nimesikia mtoto wa taifa. Sasa nawaza yule mwingine ni nani? Karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro, lakini pia mfuatiliaji wa The Gossip Table, rafiki yetu, mwanafamilia, tumekumisi sana ndugu yetu. Mimi hapa ni Sambaby, niko na ndugu yangu.
Kabisa. Wewe wananifahamu kama Deo Mpemba, sauti za ukipenda kisiki cha mkoloni.
Imeishia hivyo.
Imeisha hivyo.
Tuko na ishu ya Zuchu. Kwanza tuseme hongera sana kwa Zuchu kujifungua mtoto wa kike, mwasha mtoto mrembo kabisa.
Kabisa.
Na tulimuona Zuchu alizungumza vitu vingi, akatoa shukrani, lakini pia kuna kauli alisema kwamba ni mtoto wa taifa.
Eh, mtoto wa taifa.
Ni kweli mtoto wa taifa?
Je, huyo mwenzetu sio ataitwa mtoto wa nani?
Mimi tena simo, kwa sababu baadaye tuna jambo zito.
Ehe, tuliache hilo. Mm.
Sasa watu wengi sana wamejitokeza kwenda kumpongeza Zuchu, lakini pia ikiwemo Zari the Boss Lady. Issue ya Zari kumpongeza Zuchu baada ya kujifungua mtoto wa kike ambaye atakuwa ni msichana wa pili kwa Diamond Platnumz imeibua mijadala mizito, watu kuzungumza na watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana waone.
Kabisa, na wengi wameona na wengi sana wadau watu mbalimbali wamefurahi sana kwa Zari kupiga ile simu, na kweli amechangamka bwana. Kwa jinsi tu anavyoongea vile Zari amechangamka sana na amefurahi kwa ule ujio wa mtoto.
Vibaya mno.
Hata naye Tiffah tuliona akiwa anazungumza na baba yake, naye amefurahi kumpokea mdogo wake mpya.
Ndio. Lakini kwa mbali ana maumivu.
Eh?
Unajua ile ukishakuwa baby's daughter, nani daddy's daughter, ya mtoto fulani wa baba, after anakuja daughter mwingine, utafurahi, lakini wakati utasikia vile ni mapenzi siyapati tena baadaye.
Eh. Huyapati, lakini mapenzi atayapata kutokana na yeye ni wa kwanza kwa baba na mama.
Lakini inavyoonekana Diamond hawezi kupunguza mapenzi kwa Tiffah.
Eh, kabisa.
Alafu bahati nyingine nzuri zaidi watu Diamond watoto wake wote wa kike wameangukia mwezi huu.
Mmoja wa nane.
Huyu wa Zuchu tarehe 1 mwezi wa 8, wa Zari ni
Wa Zari naye ni mwezi wa nane huu.
I think ni kwenye tarehe 10 hivi.
Eh,
Ya, kama sio kwenye tarehe, no, kwenye tarehe 7, 8, kwa sababu pia nasikia Diamond ana safari ya kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya birthday ya Tiffah. Na wakati wanaongea kwenye simu alizungumza naye, wakawa wanapanga, yani baada ya Tiffah sasa kumuona mdogo wake kila kitu, wakawa wanapanga mipango ya Diamond na Tiffah kuhusiana na birthday.
eh,
Akasema Jumamosi Diamond anasafiri aenda South Africa kwa ajili ya kusherehekea birthday na Tiffah.
ya Tiffah
Na imekuwa ni utaratibu kwa Diamond kukutana na watoto wake, aidha yeye kwenda South Africa au kuja Tanzania.
ama watoto wake kwaje huo Tanzania.
Ni baba fulani hivi the best sana. Na kizuri zaidi ni kwamba Diamond na Zari waliweka tofauti zao pembeni kwa ajili ya mtoto.
Eh, kabisa
Turudi kwa Zari na Zuchu. Niliwahi kuzungumza kwamba Zari na Zuchu hawakuwahi kuwa na shida yote. Yaani kati ya wazazi wenza wa Diamond, mtu ambaye alionekana kuwa karibu na Zuchu ni Zari. Kuna kipindi pia Zuchu na Diamond walisafiri kwenda South Africa.
kabisa. Mm.
Wakakutana, walikaa meza moja, huku Zuchu na Diamond, huku Zari na Shakibu.
Na Shakibu
Na nikawa naangalia, mimi nilikuwa nafuatilia sana connection ya wanaume ni kawaida, wanaume wanaga shida.
hawana shida.
Ila connection ya Zari na Zuchu nilikuwa naifuatilia, nikaona kwamba Zari anaonekana kabisa hana shida na Zuchu. Yaani unajua kuna ile mtu cheko la kinafiki na cheko la ukweli. Nilivyokuwa nikimfuatilia alikuwa haoneshi unafiki wote kwa Zuchu.
Eh,
It means kwamba wako sawa. Ndio maana ilikuwa ni rahisi sana watoto wa Zari kuja Tanzania na wakawa karibu na Zuchu. Na aliwahi pia, yes, aliwahi pia kuzungumza Zari kwamba Zuchu ni mama bora.
kabisa tumewaona hao.
Aliwahi kuzungumza kwa sababu watoto walikuwa wakija Tanzania, Zuchu alikuwa watoto wake wa kuzaa mwenyewe.
Eh, anawakea kama watoto wake. Eh, kabisa tumeiona.
Kwa hivyo Zari anamkubali Zuchu since day one, wameanza kuwa karibu na Zuchu. Sidhani kama shai kuonesha wivu wowote kwa Zari kuwa karibu na Diamond, kwa sababu pia Zari hamnafikii, sio kama hao wengine hao.
Amna, hatujawahi kuona. Mm. Hawa wengine hao huku. Pasua kichwa.
Sijai pia kuona kama Zuchu yuko karibu na Tanasha aka Mama Nasibu Junior.
Ah, kidogo tunaona mtoto wa Tanasha yuko karibu sana na Esma.
Au kwa sababu familia ndio iko karibu sana Tanasha.
Eh, familia mawifi pamoja na mama.
Kwa hiyo huenda familia ndio imetengeneza tabaka kati ya Zuchu kuelewana na Tanasha. Huenda ikawa hivyo.
Eh, hapo ni Tabata, matabaka yamewekwa kwa kutokana na familia, lakini mwanzo tulikuwa tunaona kabisa wako vizuri. Eh, lakini tabaka limekuja kutokana na familia, wamebezi sana kwa Tanasha.
Familia.
Yes, kwa sababu hata Pilipili walionekana wameenda Kenya, mpaka watu wakawa wanahisi huenda familia inapambana kumrudisha Tanasha kwa Diamond nini.
Na kweli wengi tulijua hapo ndo inaenda kupangwa mipango kwamba Tanasha arudi huku ili mambo yawe sawa, lakini tumeona tu walienda tu wakasalimia, wakawa wanafani pamoja, yakaishia kama hivyo.
Okay. Sawa. Tukizungumzia issue ya kuhusu familia ya Diamond kumpokea mtoto, mashallah sio mbaya, umempokea mtoto, lakini baada ya kuona video call ya Zari na Tiffah wakizungumza na Zuchu, baadaye tukaona video call ya Esma Platnumz. Na inavyosemekana Esma hajasafiri, yuko hapa Bongo.
Ndio nashangaa
Lakini kwa nini hajaenda hospitali? Mashabiki ndio wamehoji hivyo. Kwa hivyo hiyo nayo pia imezua gumzo. Esma na Dangote hawajaonekana kwenda hospitali, japo familia nyingine, wanafamilia wengine kama kina Idi Santo, kina Ricardo Momo. Ricardo Momo mpaka ametoa zawadi ya iPhone 17 kwa mtoto.
kabisa, nimeiona kapata zawadi yani nyingi sana, nyingi sana kapata zawadi.
Na mashallah mtoto kapata zawadi huyu.
Lakini kwa upande mwingine tukiangalia kati ya Esma na Mama Dangote kuto kwenda hospitali kwenda kumuona Zuchu, hii imekaa vibaya. Kwa sababu gani? Na kipindi kile Zuchu anavyojifungua wageni wengine mbalimbali tunaona wanaenda, lakini hawa wawili hawajaenda, lakini wakaonekana katika maeneo ya hapa hapa Dar.
Na wakaishia tu kutuma salamu kwenye mitandao ya kijamii, wengine kupiga video call.
Kwa upande wa Esma tumeona tu kule amepiga video call pale kwa Zuchu, anampongeza kwa kujifungua mtoto, lakini na yuko hapa hapa Dar es Salaam ujue.
Na inasemekana siku ambayo Zuchu anajifungua Esma alienda harusini.
Walionekana tena wanacheza na Mama Dangote, walionekana wanacheza kabisa, wanafurahi.
Alienda shughulini, ndio.
Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna nini kinachoendelea chini ya kapeti?
Yes.
Ama una ugomvi unaoendelea au hawajapendezwa na Zuchu kuzaa?
Mimi natamani sana ili familia kama ilikuwa haina shida yoyote, natamani sana ili kuwafumba midomo wa Mbeya wangeenda hospitali. Ile day one Zuchu kajifungua, at least basi kesho yake mapema sana wangeenda hospitali ili kuwafunga watu midomo. Kwa hivyo inavyoonekana labda huenda kukawa kuna shida, we na wewe hatuwezi kujua. Lakini kubwa zaidi ujio wa mtoto mpya umerudisha penzi la Diamond na Zuchu.
Kabisa, penzi limerudi na limekuwa la kasi zaidi, na limeanza penzi kurudi baada ile ya baby shower ya Zuchu.
Yes, yeah.
Wengi sana walikuwa na hamu ya kumuona Diamond akija pale, na kweli alikuja, na tunamuona mwendelezo wake, analala mpaka sasa hivi hospitali.
Ndio.
Sasa hivi ni siku ya 4 analala tu hospitali.
Penzi zito.
Penzi zito, analala pale pale.
Penzi kilo 150.
Sasa tunashangaa yeye wifi huko anashindwa hata mama mkwe. Yaani angekuja pale wifi na mama mkwe hospitali, waambia sisi midomo tungezibwa.
Lakini sasa mko wapi? Esma na Mama Dangote mko wapi? Mbona hatuwaoni hospitali? Leo ni day 4, si ndio?
Leo day 4
Day 4 ni siku ya 4 of course.
ya 4.
Tarehe 1, 2, 3, 4.
Leo 4.
Leo ni siku ya 4, lakini cha ajabu tunaishia tu kuona jumbe zikitumwa, lakini pia tunaishia kuona video calls. Tunaelewa sawa, labda mngekuwa mko mbali. Kama kweli mko Dar es Salaam hapa hapa. Mfano kama kwa Zari. Zari kapiga video call kwa sababu yuko South Africa, na mimi najua kwa moyo wa Zari angekuwa hapa.
Angekuwa hapa.
Na nahisi pia Zari anaweza akaja. Yaani mazidiwa mpaka na Zari ambaye mtu ambaye hajakuwa karibu na Zuchu, lakini nyewe mko hapa hapa. Huenda kama mnavyosema kwamba nyewe hamna tatizo na Zuhura Othman ama na Zuchu. Sasa kwa nini hamuendi hospitali kumuona mtoto? Mimi na Deo tumetumwa na mashabiki na wambea wenzetu tuwaulize kwa nini mnaishia kutuma jumbe tu hamjaenda hospitali kumuona mtoto?
Mimi najiuliza, je, endapo Zuchu pale atatoka hospitali, hataenda nyumbani kwake, ujue Zuchu ataenda kwa mama yake Khadija Kopa.
Ndio.
Je, wifi ambaye namzungumzia Esma na Mama Dangote, je, wataenda kwa mama Khadija Kopa? Na kumbukwe Mama Khadija Kopa kuna siku alikuwa anahojiwa akasema kwamba yeye hana mahusiano mazuri sana na familia.
Na familia ya Diamond.
Sasa je, hapo tunataka tujue, je, wataenda?
Hapo ndio mtihani ndio tunajiuliza.
Kama chance ndio hii hapa ya kwenda hospitali kwenda kumuona na kupeleka zawadi. Tumeona kwenye video pale, tumeona Esma kaamua kutuma watu walete zawadi, na kweli tumeona kaleta
Eti kweli jamani,
gorofa la keki lile.
Hivi kweli?
Tumeona Kapeleka keki, lakini amemtuma mtu amwakilishe, lakini yuko hapa hapa.
Una hakika hajasafiri? Tukaumbuka sisi. Atakuwa hajasafiri.
Na imani hajasafiri.
Yupo.
Yupo hapa hapa Tanzania, na katika klipu yake moja nimeona kwenye posti yake ameonyesha nguo za mtoto, anasema kwamba yeye ni kama anti.
Sasa kwa nini usiende?
Anti ameshaamua kuandaa vilago.
Sawa, we ni rich auntie, kwa nini hujaenda hospitali?
Ndo hapo tunashangaa. Ilibidi uende kama anti, kama anti.
Na hiyo tu ndio ingeni. Mimi nilijua ujio wa huyu mtoto ungemaliza tu kama kuna sintofahamu au tofauti zote zingeisha kupitia ujio wa huyu mtoto. Sio vizuri. Kutuma zawadi, kutuma jumbe. Unajua huwa hata kama mtu huna kitu cha kupeleka, mfano mtu akikuona tu ni furaha tosha
kabisa. Ama yeye anaogopa zile jinsi watu wanavyotoa zawadi zawadi, zile clip
kwamba zawadi yake iko nini
ni ndogo, lakini kwa jinsi nilivyoona mimi ile zawadi yake hakuna mwingine aliyoleta keki pale. Tunaona vikeki vidogo vidogo, ule mlima gorofa
Keki mlima, keki mlima. Sasa ile keki ya kula Zuchu au ataimaliza?
ya kula Zuchu
Kujua mzazi naye kuna vyakula sasa hivi atakiwa ule sana mtoli. Ila jamani, Juma Lokole ndio kula mtoli wa mzazi.
ndo hapo nimeiona mpaka nikajiuliza ule mtoli sio wa Shilole, maana Shilole nimemwona amekuja na chupa akaikumbatia chupa.
Umeiona hiyo? Nimeona hicho Juma Lokole. Kwa Shilole kaita mtoli.
Usikute Shilole kaja na mtoli pale.
Ndio.
Juma akaona ngoja nianze kwanza na mimi kuanza kuota.
Na kaona kama mjomba ni mama.
Mjomba anasema ni mama, na kweli tumemwona.
Upande wa Aaliyah
Aaliyah Katoa lakini kwa shingo upande.
katoa pongezi. Ila waje. Nilijua tulitaka kusema leo ni moja kati ya wale waja wasiokuwa na shukrani. Watu walikuwa wanasubiri sana kusikia kama Aaliyah atatoa pongezi. Lakini zile pongezi alizozitoa Aaliyah hajazitoa kwa binafsi. Ni kwenye kipindi. Kwa hiyo ilikuwa tu ni lazima kwenye kipindi wazungumzie hiyo issue. Ilikuwa tu ni lazima.
Na ukumbuke kwenye kipindi chao kile wawili wale wameenda, wameonekana. Wameenda hospitali.
Lakini yeye hajaenda.
Yeye hajaenda.
Kwa hiyo Aaliyah pia anaungana na familia ya Diamond kutokwenda kumuona Zuchu. Na wishes za Aaliyah amemuishi kwenye kipindi kwa sababu tu ni kipindi. Sio kwamba hongera sana, kazungumza kwamba hongera sana kwa wasanii wakubwa. Yaani kazungumza kikazi zaidi. Wasanii wakubwa Zuchu na Diamond, wasanii wakubwa Afrika kwa kupata mtoto, hongera nyingi sana.
Pale kazungumza kikazi.
Hii wiki imekuwa na mambo mengi. Yaani ilikuwa ni segment ya kipindi lazima azungumze.
Na kutokana na ile nyimbo, ile background ya ile nyimbo iliyokuwa inatumika, mtoto kakua, ndo akaamua kupita nayo hiyo hiyo, kupitisha na maneno yake ya kuipongeza.
Ndo akaamua kuzungumza.
Lakini isingekuwa vile angekausha, Angenyamaza.
Angenyamaza. Kwa hivyo Aaliyah anaungana na familia ya Diamond na ya Mama Dangote na Esma.
Anaungana kuto kwenda na kuto kumpongeza. Pale amepongeza kwa niaba ya
Kwani shida iko wapi? Sasa angeenda tu. Yaani unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kuona aibu. Aibu naonaga mimi always. Yaani inapotokea nimeona wenzangu wameenda, at least basi naongefuata tu mkumbo kaenda.
Kabisa angeenda.
Au hajataka kuonekana kielele.
Angeenda watu tena wangefurahi zaidi. Kwa jinsi angeenda, kwa sababu kipindi fulani hivi naikumbukwe kwamba Aaliyah ishakuwa meneja wake Zuchu. Kipindi ndo anavyoanza Zuchu.
Kumbe. Okay.
Kwa maana hiyo pale angeenda yale mambo yao ya nyuma.
Na waliishi pamoja, sio meneja, waliishi pamoja. Zuchu aliishi kwa Aaliyah, unajua. Walikuwa ni shoga pika pakua, BFF.
Kabisa. Na kipindi angekuwa ameenda pale hospitali, yale makando kando yote yangekuwa yapo.
Yangepotea.
Yote yangeisha.
Au wameambizana hawa watu.
Sikute wameambizana. Wacha tuone nini kitachojiri, maana mashughuli yatakuja mengi sana hapa. Na usikute naye Zari akaja. Kwenye siku ya 40.
Ndio. Iza hashindwi yule, hana roho mbaya yule dada.
Hana roho mbaya.
Hana roho mbaya.
Na hata tujamuona hata nani mwingine huku. Mama mdogo wa hapa hapa.
Nani?
Hechi.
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 Kuna Hechi.
Kuna Hechi ambaye alikuwa mzazi mwenzie na Diamond.
Mamake. Inasemekana ameenda au ilikuwa au ni AI ile?
Mimi nimeiona kama AI ile.
Ile ni AI.
Kwa sababu mimi nimefuatilia kwenye posti zao zote sijaona.
Lakini kwa ni wako karibu wale, unajua unaangalia na ukaribu. Wako karibu hivi.
Wale hawapo karibu wale.
Hawapo karibu. Lakini mimi naonekana naona kama Hechi hana shida.
Ndio hana shida, lakini
Ile inapokuja swala la mahusiano na Simba, watu wana wivu sana.
Kila mtu anataka awe naye.
Wanawake waliodate na Simba wanaoneana wivu sana.
Wivu lazima uwe naye. Kila mtu anataka pale ndo awe amekamilishwa kabisa, awe anatambulika ukweni.
Kwa hiyo kuna watu watatu mnaitwa huku na wananchi. Mama Dangote, Esma, Alia, mko wapi?
Alia.
Na mkubali sana Queen Darleen.
Queen Darleen
Queen Darleen alienda, aliongozana na mume wake na zawadi walitoa.
Na watoto wao walienda nao kote.
Kwa hiyo kuna hao wengine ambao hawajaenda wanaitwa. Mambo yamekuwa ni mazito sana. Ae, mwana, ae, kakuwa mwana.
Kakuwa mwana.
Sema mtoto kaja na baraka kubwa sana. Tumeona pia balozi wa French, wa Ufaransa ameenda kumuona na akatoa zawadi.
Wa Ufaransa.
Tumeona pia waziri wa maji Juma Aweso na mke wake
Na hata na mke wake. Hata tena tumemwona First Lady wa Zanzibar kule ameenda.
ameenda, mke wa Mheshimiwa Rais wa Mapinduzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ameenda, Mama Hussein Mwinyi.
Ila alichokifanya Rayvanny yale maua 8.
Lakini pia Nyuki? Nimependa sana nimeona Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Jokate pia ni moja kati ya ma-ex wa Diamond Platnumz.
Kipindi hiko inasemekana ama
Lakini walideti kweli. Au ya zamani, ya kale ni ya kale.
Hamna. Umepita kwenye njia.
Ameenda na kuna akawa anampa usia wana Simba na Masimba Dangote.
Hata pale tena nimeona Diamond Platnumz akitoa usia kwa Nandy pamoja na Zuchu kutogombanishwa wewe wala kulinganishwa vile.
Yes, watu waliwahi kuzungumza sana kuhusiana na Nandy na Zuchu kwamba ni watu ambao hawako sawa, ni mahasimu wakubwa. Kumbe wao wako sawa bwana.
Wako sawa.
Mimi nasemaga uhasimu unatengenezwa na mashabiki. Mimi nasemaga mpaka leo siamini hata kama kweli Diamond na Alikiba ni mahasimu. Ni mashabiki tu wanatengeneza hivi. Sababu watu wakikutana wanaongea vizuri, wanabadilishana mawazo, kila kitu kinaenda vizuri, wanacheka, wanafurahi.
Mashabiki
Aibu inabaki kwetu sisi ambao tunatengeneza maneno ambayo sio ya kweli.
kabisa. Tunatengeneza sisi maneno ndio tunaosababisha hata mabifu mbalimbali ya wasanii yanatokea.
Sawa, story ndio ilikuwa hivyo kwenye The Gossip Table. Leo tumezungumzia pongezi. Vitu vingi vimeshazungumzwa, lakini leo sisi tumesema tuzungumzie watu ambao wamejitahidi, wameonekana kwenda kwa Zuchu, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kumzungumzia Zari, Esma, Mama Dangote pamoja na Aaliyah. Zari katoa pongezi zake, lakini pia tumeona wengine pongezi zao zimekuwa ni za utata utata kidogo. Yaani kama kwamba vile basi tu ngoja tu nimpigie tu ajue na mimi tu nimempa pongezi, vitu vingine kama hivyo.
Bwana nimpigie.
Wewe kwa upande wako kama shabiki ukawa na maoni, una lipi la kuzungumzia familia ya Diamond, kile ambacho kimefanyika kutokwenda hospitali kumuona Zuchu baada ya kujifungua mtoto wa kike mzuri na mrembo kabisa, mashallah. Inasemekana akafanana na Diamond, copyright.
Na hata Zari pale akawa naongea akasema hebu nimuone mtoto.
Oh, she looks like Tiffah.
Hey, Tiffah.
Na tunajua sasa Tiffah kafanana na baba yake. Naelewa. Ya sawa, kazi ipo kwa Tiffah kuweza kuvumilia, upendo kidogo kwa baba utapungua. Lakini maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo, lakini kubwa zaidi subscribe YouTube channel yetu, like na kushare. Kule Instagram.
Na bila ya kusahau kule Instagram tunafahamika kama 69 Media, unaweza ukapita pale uka like ukashare, mambo yakawa vizuri. Lakini kwa upande kule wa Facebook napo tupo live kabisa.
Tuko lele lele.
Kule unaweza uka like na kushare kabisa, mambo yakawa mukide mukide.
Bull bull, sawa.
Bull bull.
Kwa upande wangu mimi hapa ni Sami Baby.
Kwa upande wangu ni Tadeo Mpemba, sauti ya dhahabu, kipenda ni kisiki cha mkoloni.
Lakini na ujumbe kwa wanaume, na ujumbe pia kwa mwanaume wangu atakayetaka kunizalisha mimi. Naomba, sitaki kuletewa mtoli na uji tu. Nataka toa sasampa, sasampa.
Sisi kama wanaume tutawaletea mitoli pamoja na kanga za kumfunikia mtoto wetu.
Sasampa. Hatutaki. Pia mjitahidi sana, hata serikalini, hospitali za serikalini, mtuwekee maputo ya pinki kama aliyowekewa Zuchu wakati anajifungua. Ni hayo tu.